Kuna mahala fulani ilifikia hatua wanyama wetu wakatawanyika, kuna kitu kilipita na upepo mkali sana, wanyama wakatawanyika. Eti kuna mnyama wote kati ya wanyama wenu alivunjika mguu? Ndiye huyu hapa. Baada ya kuulizwa kuhusiana na Baitul Muqaddas na kuhojiwa maswali yote haya kama tulivyozungumza, na kuonyesha kwamba hakuna hata moja la uongo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba Mtume Abubakar Siddiq, yeye kazi yake ilikuwa tu ni kusema sadaqta, sadaqta, sadaqta. Kila akisema Mtume yeye anatikisa miguu tu, anasema sadaqta. Atusaddiquhu, hivi kweli Abubakar unamsadikisha Muhammad? Kwa anasema ndio, mimi wallahi namsadikisha Muhammad kwa hata kwa habari za mbinguni mimi niko tayari kumsadikisha, hawezi kusema uongo. Kwa hiyo siku hiyo ndio ikawa siku maalum rasmi ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuitwa Abubakar Siddiq kwa sababu ya kumsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa mwisho wa yote, baada ya kuona majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekwenda sawa na jinsi alivyohadithia, na wakaja kuzungumza ile misafara yote juu ya ukweli wa yale walioyaona, basi kilichotokea baada ya hapo na maneno aliyosema ni kugeuza kibao. Sasa kibao cha kugeuzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale aliyosema, walimwambia tu, mwana, tuliwaambia huyu ni mchawi. Yaani baada yote haya wanajipongeza kujiambia kwamba tuliwaambia huyu ni mchawi. Maana sasa aliwanga Mtume angeajuaje? Hakuwa na farasi, hakuwa na nini chochote cha kumpeleka huko na kuona wale sasa kayaonaje? Ni mchawi. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuvaana na tukio hili la Qisatul Miiraji, tukio ambalo wanawazuoni wote dunia nzima wanalihadithia. Siku ya Miiraji ni miongoni mwa siku tukufu sana katika masiku aliyoteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa Lailatul Miiraji, kuna Lailatul Miiraji, kuna Lailatul Nisfu Shaabani, kuna Lailatul Qadri, kuna Lailatu Yaumun Nahari ile yaumu Arafa, yaumu Ashura. Kuna baadhi ya masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kuwa ni ishara na alama kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waman yu'adhimu sha'air Allah fa innaha min taqwa qulub, mtu yote mwenye kuadhimisha yale aliyotukuza Mwenyezi Mungu basi kwa ni nani? Ni mcha Mungu. Tusipoadhimisha vitu hivi kwa makusudi kabisa, ili watu wajue kwa Uislamu wetu wa sasa, ni nani atakayetambua haya kwamba alitokea kwa Mtume Muhammad? Na kama akikosekana kuzungumza au akapatikana kuzungumza wakakosekana kusikiliza, utatembea mitaani unasema kama mwewe. Ili jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, kama ni thawabu tumepata siku nne mfululizo tunakaa hapa kusikiliza yaliyojiri katika safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikushukuruni Waislamu kwa kujitokeza kusikiliza jambo hili, mmetupa moyo na tumejisikia vizuri kwamba tuna nafasi ya kusema jambo lingine lolote na mkalitekeleza kutokana na picha hii mliyotuonyesha.